Kamili asubuhi ndo safari yetu. John Lupokela, lakini pia Godfrey Mchungu namsikia hapa, Samson Charles mpaka wakati huo. Kumbuka unayo nafasi nzuri ya kutembelea kwenye ukurasa wetu wa YouTube, tuko live kabisa. Naweza kuja pale bwana kutuandikia ujumbe wako mfupi wa maandishi na sisi tutausoma vizuri kabisa na maisha mengine yataendelea. Ukija tu pale YouTube andika EastAfricaRadio, utatuona tuko live pale. Ukija pale basi na sisi tutakwenda nao vizuri kabisa. Nitasoma ujumbe wako mfupi wa maandishi ambao utakuwa umetuandikia hapa bila shaka yoyote ile. Niko na Mchungu hapa. Mimi ni John Lawrence Bokela. Sasa hivi ni wasaa mzuri zaidi kwa ajili ya wino mzito kufahamu ni yapi hasa ambayo yameandikwa kwenye magazeti mbalimbali kwa siku hii ya leo. Bwana, nimeona gazeti, sasa gazeti hilo hapo hilo. Nianze bwana na gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti la Nipashe limeandikwa bwana, mvutano vifungu CCM Chadema.
Ndio.
Ni
Ni mvutano, yes.
mvutano mkubwa hapa CCM, hapa Chadema, na katikati nimemwona wakili Damas Ndumbaro. Jana alizungumza kitu na yeye, unajua Ngoja tutaisikia hapa, ngoja niitafute, taisikia.
Yes.
Jana alizungumza kitu kuhusiana na issue hii ya uchaguzi.
Waziri wa Katiba na Sheria.
Huyu ni waziri wa Katiba na Sheria Damas Ndumbaro, dokta huyu. Utamsikia hapa, tutamplay hapa, tutamcheza akizungumza.
Ndio.
Lakini pia John Heche anaonekana hapa, tutamsikia na yeye akizungumza. Alafu yuko Amos Makalla. Bwana, ni mvutano vifungu CCM na Chadema ni kuhusu kushiriki uchaguzi mkuu, ibara za katiba ya nchi zao mada kuu kwenye ziara zao.
Ndio.
Bwana, kila chama kikienda huku kinazungumzia bwana habari hizi. Chama kingine kikienda huku imekuwa gumzo kwenye mikutano yao. Sasa nimemwona hapa wakili Damas Ndumbaro amenukuliwa, kinachoendelea mtaani kuwashawishi watu wasishiriki uchaguzi ni kuvunja katiba ya nchi. Wanasiasa wanaopita maeneo mbalimbali nchini na kueneza habari za uchochezi kuhusu masuala ya uchaguzi mkuu wanavunja katiba ya nchi, anawaonya.
Anawaonya, ndio.
Sasa tumsikie hapa wakili daktari Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria Damas Ndumbaro akilizungumza swala hili ambalo Nipashe hapa amemwandika mbele kabisa kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea, kusema kwamba ni mvutano vifungu CCM na Chadema. Tumsikie hapa wakili akizungumza, Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, nimsikia jana akizungumza.
Moja kati ya haki ya msingi ya kiraia na ya kisiasa ambayo sisi wanasiasa tunapenda kuisema sana ni haki ya kushiriki katika shughuli za uchaguzi. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ibara yake ya 5 ibara ndogo ya kwanza imesema Mtanzania mwenye miaka zaidi ya 18, yani 18 na kuendelea, ana haki ya kushiriki katika shughuli za uchaguzi. Ni haki ya binadamu hiyo. Lakini haki hiyo, ibara ndogo ya pili imesema inaweza kuondoshwa kwa sababu zifuatazo. Moja, endapo wewe sio raia wa Tanzania, yani ni raia wa nchi nyingine. Sababu ya pili, endapo una ugonjwa wa akili au Waswahili wanasema chizi. Sababu ya tatu, endapo umetiwa hatiani kwa makosa fulani fulani ambayo ni makubwa sana, sio haya madogo madogo. Sababu ya nne, endapo hauna kitambulisho, kitambulisho cha umri, kitambulisho cha uraia ama kitambulisho cha mpiga kura. Hizi ndizo sababu nne zinaweza kukufanya wewe ukose haki yako ya kushiriki katika masuala ya uchaguzi. Si maneno yangu mimi, ni maneno ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninayo hapa. Na ukisoma katika ibara ndogo ya pili, ibara ya 5 ibara ndogo ya pili, naomba niwasomee sentensi hii. Inasema, mbali na sababu hizo, manake hizi nne nilizozisema, hakuna sababu nyingine yoyote inayoweza kumzuia raia asitumie haki ya kupiga kura.
Bwana ni daktari huyo Damas Ndumbaro, waziri wa Katiba na Sheria, akizungumza bwana kuhusiana na kuwapuuza wanasiasa ambao wanawashawishi watu wasishiriki kupiga kura.
Mm. Mm.
Jana akilizungumza hadharani kwa wananchi kuhusiana na swala hilo. Sawa eh?
Mm.
Sasa hapa ameonekana pia John Heche, yuko bwana Amos Makalla, wakati kauli ya waziri wa Katiba na Sheria akisema hivyo, John Heche pia nilimwona alizungumza kuhusiana na swala la wao kama Chadema.
Mm. Mm. Mm.
Sawa bwana eh?
Mm.
Kikatiba baada ya kushindwa kusaini fomu ya maadili, wao vipi?
Mm. Mm.
Ndio shughuli imemalizika. Alafu hapa nitakuja kuuliza swali hapa baadaye kwenye uchambuzi rafiki yangu.
Mm. Mm.
Kwa sababu wao sio wanasema no reform,
No election.
alafu huku mzigo ukaitikia, si ndio?
Mm. Mm.
Baada bwana njooni msaini, hatuendi, si ndio?
Mm.
Mzigo baada ya kushindwa kusaini kwa mujibu wa sheria na nini, wakasema bwana kwamba hamwezi kushiriki, ikatolewa taarifa rasmi, si ndio?
Mm. Mm.
Sasa bwana, sasa hivi tena mapambano yamegeuka. Hivi unanielewa kwanza?
Nakusikia, kuelewa.
Mbona Chadema mapambano yamegeuka?
Mm.
Yaani kutoka
Kuna no reform, no election. Paa kwamba mm.
no election mpaka sasa hivi kwenye kuondolewa, kushindwa kusaini fomu za maadili hakutuondoi kushiriki uchaguzi.
Mm. Mm. Yes, na tutachambua, tumsikilize kwa sawa.
Utachambua tukimsikiliza. Si unaelewa vizuri kwamba mbona kama yani kama Chadema
Nakuelewa. Mm. Kuna mstari mwembamba sana.
kuna mstari fulani hivi kidogo namna gani?
Mm.
Yani ni, lakini ni maswali ya kawaida ambayo nimekuwa nikijiuliza.
Yeah, yes. Mm. Na Watanzania wengi kujiuliza.
Sasa hebu tumsikie swaiba wangu, rafiki yangu Waji na John Heche akizungumza kuhusiana na hili la ile ambalo limeandikwa hapo pia, mvutano mkali kweli kweli wa vifungu masuala ya katiba.
Mm.
Yeye akisema bwana bado Chadema inayo nafasi kubwa kushiriki uchaguzi mkuu.
Mm.
Bwana John Heche akisema hivyo kwamba pamoja na yote makamu mwenyekiti wa Chadema John Heche amesema chama hicho bado kina nafasi ya kushiriki kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 na kigezo cha kutosaini kanuni za maadili kikatiba bwana hakiwaondoi kushiriki hata kidogo. Huyu hapa tusimsemee.
Yetu haisemi hivyo. Sheria zetu za uchaguzi hazisemi hivyo. Kutokusaini, mimi nilipokuwa nagombea nilisaini kanuni ya maadili siku moja kabla ya kwenda kupitishwa. Leo kwa nini tulazimishwe kwamba tusaini leo? Hizo ni kanuni tu za watu wanaoogopa Chadema, wanataka kuambia watu kama hawafanyi research. Hakuna popote kwenye sheria zetu wanaposema usiposaini kanuni za maadili umejiondoa kwenye uchaguzi. Kama kuna chama kijasaini, kikiamua siku moja kusaini, kinaweza kusaini wakati wowote. Hakuna deadline iliyowekwa kwenye kanuni yoyote au sheria yoyote inayosema kwamba siku fulani ndio lazima iwe deadline ya kusaini kanuni za maadili. Saini hizo zinazoitwa kanuni za maadili sio kitu cha ajabu, kwa sababu sisi tumesema bila mabadiliko ya kisheria hatuwezi kuenda kwenye uchaguzi. Kwa hiyo tunataka mfumo wa uchaguzi wa nchi hii ubadilishwe, ubadilike, tuwe na uchaguzi huru na haki, tubadili sheria ambazo zinatoa favor kwa chama kimoja, halafu wote sasa tutengeneze uchaguzi ambao ni huru na haki. Huo ndio msimamo wa chama chetu, ndio msimamo uliofikiwa kwenye mkutano mkuu wa chama chetu.
Wino nzito.
Bwana tumemsikia John Heche.
Tumemsikia ndio.
Bwana haya ndugu yangu.
Mm.
Inaonekana bado vuta ni kuvute inaendelea.
Mm.
Na kile ambacho nilikuwa najiuliza vipi?
Yes, kwanza unajua lazima tutazame katika chanzo. Kwa sababu kila chama huwa kina nafasi ya kufanya maamuzi. Na maamuzi ambayo kimsingi yanafanyika kwenye vyama huwa yanategemea vitu vingi vya msingi vya kuzingatia. Cha kwanza inategemea ukomavu wa chama husika, umeona kwamba hicho chama kina ukomavu kiasi gani Sasa mwisho wa siku hatua ambazo wanazichukua zinaweza zikatofautiana na watu wengine. Kwa mfano, kuna vyama vyote 19, 18 ambavyo vimetia saini ya maadili ya uchaguzi. Kuna hoja mbili za msingi hapa. Cha kwanza, kuna vyama ambavyo kuna chama ambacho kimechukua mtazamo wa kiharakati na kuna chama ambacho kimechukua mtazamo wa kitaasisi.
Okay.
Ukitazama kwa mfano chama kama cha ACT Wazalendo, chenyewe kimechukua mtazamo wa kitaasisi kwa sababu ili taasisi iweze kukua inahitaji kuweza kuingia kwenye uchaguzi, inahitaji kupata publicity, inahitaji kutafuta wabunge, inahitaji kutafuta ruzuku, lakini vile inahitaji kuja kwenye macho ya Watanzania. Kwa hiyo hauwezi kuwalaumu ACT Wazalendo kwa mfano kwa kuchukua mtazamo wa kitaasisi, kwa sababu unapoingia kwenye uchaguzi kuna fursa kama chama utapata katika uchaguzi husika. Utapata ruzuku kama ukipata wabunge na ukipata idadi fulani katika kura za urais, utapata publicity ya vyombo vya habari, wananchi watakusikiliza na watakujua. Sasa kwa Chadema ukitazama wao wamechukua mtazamo wa kiharakati.
Okay.
Na kwa nini wamechukua mtazamo wa kiharakati? Kwa sababu mabadiliko ya Chadema kama chama ni tofauti na vyama vingine vyote vya upinzani. Chadema ishakuwa chama kikuu cha upinzani. Chadema ishaye kupata wabunge zaidi ya 78 katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chadema imeshakuwa ni maarufu kwenye macho ya Tanzania. Kwa hiyo namna yao ya kuchukua mtazamo wao umekuwa sio mtazamo wa kitaasisi bali ni mtazamo wa kiharakati. Na kimsingi ni kwamba ukimsikiza hapo Mheshimiwa Heche anakwambia kwamba yeye alisaini fomu ya maadili siku moja kabla ya uchaguzi.
Kwamba unaweza kusaini muda wote.
Kwa muda wote ukitazama. Kwa sasa hiyo ni hoja ambayo inahitaji msingi wa kisheria. Kwa hivyo ukitazama, nimesikiliza hata wadau wengi wanasema kwamba hata hiyo sheria haionyeshi kwamba hayo maadili itasainiwa lini.
Kweli.
Ukitazama, yani haijaweka ukomo itasainiwa lini.
Lini mwisho wake
Itasainiwa kipindi kabla ya kuelekea uchaguzi. Sasa uchaguzi ni lini?
uchaguzi?
Uchaguzi ni mwezi wa 11 bado.
Bado.
Kwa hiyo ukiwasikiliza Chadema wana hizo kama hoja fulani za kimsingi.
Wana hoja fulani hivi za
Lakini lingine ni kwamba kwenye historia ya Lupokela kuna mitazamo ambayo isha kuchukuliwa na wanasiasa katika kupigania masuala fulani fulani katika mataifa. Nitakupa mfano mmoja. Ukienda kule kwa mfano katika nchi ya India, Mahatma Gandhi kipindi wanafanya yale maandamano ya chumvi miaka ile 1930 kuelekea miaka 1940, kulikuwa na Mahatma Gandhi alikuwa anafanya harakati na mwenzake waziri wake mkuu wa kwanza anaitwa Nehru kutazama. Sasa Mahatma Gandhi alikuwa anataka kufanya maandamano ya amani zaidi ili kupeleka ujumbe kwa Waingereza waweze kupewa haki zao kama Wahindi waweze kuuza chumvi, kwa sababu kipindi cha miaka ile ya 30 chumvi katika jamii ya India ilikuwa kitu cha msingi zaidi na ilikuwa ni sehemu ya uchumi katika nchi ya India. Kwa hiyo Mahatma Gandhi alikuwa anataka wafanye maandamano ya amani.
Okay.
Lakini ndani ya chama chao, sawa, walikuwa wamekuja na mtazamo tofauti.
Tofauti.
Nehru akasema hapana, lazima tuweze kuishindikiza serikali waweze kuwaruhusu watu wa India waweze kuuza chumvi.
Chumvi
Chama kimoja cha India cha kupigania uhuru, lakini viongozi wana mtazamo tofauti.
ni wawili tofauti mitazamo yao.
Kama Chadema na ACT Wazalendo. ACT Wazalendo wanaamini kwamba kuna mifumo ya uchaguzi haipo sawa kwa vyama vya upinzani, lakini approach ambayo wanaitumia ni tofauti.
Lakini tunashiriki ni tofauti na ya upande wa pili.
Kwamba wanaamini kwamba tuingie kwenye uchaguzi sawa, tulikuwa tunapigania mabadiliko. Lakini vile ukitazama, kama nilivyosema mwanzo kwamba mnapofanya maamuzi kama taasisi mnahitaji kufanya uchambuzi. Kwa mfano, mnaangalia nafasi yenu kama chama. Je, nyinyi kama chama mkijitathmini, mpo kwenye nafasi ya kukua au mpo kwenye nafasi ya kushika dola?
Nafaa. Sawa.
Je, nyinyi kama chama mpo kwenye nafasi ya umaarufu ya chama au mpo nafasi ya... Kwa hiyo ukitazama ni kwamba vyama vimetofautiana kutokana na ujenzi wao, umaarufu wao na uhai wao.
Bana, sasa nimeona gazeti ya Nipashe pia amenukuliwa hapa Amos Makalla ndani kule kuhusiana na mvutano vifungu CCM Chadema, na anasema bwana Chadema kama wamejiondoa hivi wenyewe
Kwenye uchaguzi.
wamekimbia Chadema, wamekimbia. Yeye ametumia neno hilo.
Anasema kama wamekimbia hivi.
Wamekimbia ndio.
Bwana Makala, na nilikuwa na nalifuatilia hapa katika ziara yake, bwana anasema Chadema wamekimbia uchaguzi, wameweka mpira kwa pani. Katika jimbo la Mtama mkoani Lindi, katibu wa wilaya sivyo hapo sema wakati Heche akisema haya ambayo tumeyasikia hapa. Heche amezungumza na tumeyasikia hayo kuhusiana na ishu ya hiyo ya kusaini na vitu kama hivyo. Sasa katibu wa NEC itikadi, uenezi na mafunzo wa CCM Amos Makalla, yeye aliwatupia vijembe Chadema kwa kusema kwamba wamekimbia uchaguzi mkuu wa mwaka huu, akiwa jimbo la Mtama hapo mkoani Lindi. Anasema bwana wamekimbia uchaguzi wao wenyewe.
Wamekimbia.
Hii ni tafsiriwa kweli kukimbia au ni ndo ngenga zenyewe za kisiasa mchungu?
Kwa Chama cha Mapinduzi ambapo kwa takriban miongo miwili wamekuwa na mchuano mkali na chama cha Chadema. Kwa hiyo kwa chama cha Chadema kwa kutokusaini kinachoitwa maadili ya uchaguzi na kama kile ambacho kinachoitwa kususia uchaguzi, kwa chama pinzani kama Chama cha Mapinduzi kinatafsiri kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimekimbia uchaguzi, kwa sababu wananchi wengi walikuwa wanatamani au walikuwa wanatarajia pale ambapo kuna Chama cha Mapinduzi basi kuna Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na ndio maana hata hoja nyingi za wadau wanasema kwamba uchaguzi unaweza ukapoteza umaarufu, uchaguzi unaweza ukapoteza wafuatiliaji, kwa sababu uchaguzi ni mgongano wa kifikra, uchaguzi ni mgongano wa kimawazo, uchaguzi ni mkakati wa kuweza kuuza sera kwa wananchi kuweza kuungwa mkono. Kwa pale ambapo chama ambacho shindani kinapoondoka au kinafutishia kujiondoa kwa nafasi za kiongozi, inapelekea chama hicho kuhakikisha kwamba chama ambacho cha shindani wake sasa kama ukihisi kwamba wanaogopa kuingia katika uchaguzi.
Kuingia kinyang'anyiro.
Na kwa nini kwa mfano unasema hivyo? Kwa sababu huo ni mkakati vile vile wa kuja kwa wananchi kuja kuambia kwamba mnaona hawa washindani wetu wamekimbia.
Wamekimbia.
Na kwa nini wamekimbia? Kwa sababu wakiangalia ilani yetu kwa mfano imetekelezwa kiwango gani, wakiangalia miradi ya kimkakati imetekelezwa kiwango gani. Kwa hiyo chama kama cha Mapinduzi sasa hivi kitatumia madhaifu ya Chadema kuto kuingia katika uchaguzi kwenda kupeleka propaganda kubwa kuhakikisha kwamba wanakibomoa chama cha Chadema.
Ya Chadema, yes. Kwenye uchaguzi, yes.
Yes.
Kwamba sasa hivi bwana Chama cha Mapinduzi itakuwa sehemu yao kutumia vyema propaganda kuibomoa zaidi Chadema.
Yes. Kuibomoa Chadema.
Kwa mfano kama vile ilivyowahi kutokea kwa Simba na Yanga, kwamba Simba aliweka pale sababu ya kutokuja,
Wanaogopa hawa.
lakini upande wa Yanga watasema wanatuogopa. Basi yani short and clear, yani mambo yasiwe mengi bwana. Hawa jamaa hawajaja kwa sababu wanatuogopa. Ndio huko sasa hivi CCM wenyewe wanatumia tu bwana, wametukimbia. Hata kama kuna matakwa ya msingi Chadema wamekuwa wakiadilia. Bwana Simba sisi hatuji uwanjani kwa sababu refa yule hatuna imani naye. Yanga akasema bwana umeona sasa tuogopa. Hiyo nimekupa kama mfano. Bwana NIDA kusitisha kadi 634,000 wahusika bwana kukosa huduma za taasisi 128, usajili mpya kwa alama za nyayo kuanza na vichanga. Piga unyayo. Piga unyayo mzee. Piga unyayo. Pap. Unapiga. Sasa kama hizi hawachukui, hii unyayo itakuwaje hii?
Usajili wa unyayo. Unavua viatu?
Unaanza kwa vichanga lakini.
Kwa vichanga.
Usitoka mjomba ukatoka hapa nao bwana nimekuja kwa ajili ya usajili. Sasa mamlaka ya vitambulisho ya taifa bwana imesema ifikapo Mei Mosi mwaka huu itasitisha matumizi ya namba za utambulisho wa taifa NIN zipatazo 634,124 kwa watu ambao hawajachukua kadi zao licha ya kutumia ujumbe mfupi wa maandishi. Pia bwana imeeleza mpango wake mpya wa kusajili watoto wachanga mara baada ya kuzaliwa kwa kutumia alama ya nyayo kwa malengo ya kusajili nchi nzima watu wote wenye umri chini ya miaka 18. Safi bana. Na teknolojia maisha mengine yanaendelea. Habari za kwanza kukaa hapa bwana, ushakuwa mtu mzima ndo tuanze kusajiliana, njoo sajili na nini. Nasajili tu mapema kabisa huko, mambo mengine yanaendelea. Watu wamekuwa gumu bwana kuitikia wito. NIDA kila siku wanawaita. Nimeona wamekuwa wakifanya jitihada kubwa sana. Jamani, njooni mchukue vitambulisho vyenu.
Utavipata kwa nani, kwa mwenyekiti wako.
Nenda jamani kachukue, watu hawataki. Sasa wanakwenda
Kwa mjumbe.
bwana wanakwenda sasa kusitisha hizo kadi NIDA. Wamebembeleza sana rafiki zangu. Wakati mwingine sasa sijui inakuwaje. Anyway bwana, imeandikwa kupitia gazeti la Nipashe juu ya taarifa hiyo. Lakini pia nimeona taarifa nyingine, serikali bwana tangaza tarehe na masharti ya kununua mahindi, wakati kwingineko adaiwa kumchinja mama mzazi yeye wao na wananchi. Tumefikia wapi mchungu siku hizi? Mkazi wa kitongoji cha Mji Mpya kilichopo kata ya Kash wilaya ya Babati mkoani Manyara, alifahamika kwa jina la Jamar Yusuf mwenye miaka 28. Yeye anadaiwa bwana kumchinja mama yake mzazi Sauda Shabani mwenye miaka 56 na kisha kuuawa na wananchi wenye hasira kali. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Manyara amethibitisha bwana kuwapo katika eneo la mauaji hayo ya kikatili kuwepo kwa na kulani mauaji yanayoendelea Babati. Bwana huyu jamaa kiboko. Sasa jirani alizungumza, ujue jirani wa marehemu alisema bwana, wakati kijana huyo anatekeleza mauaji hayo, yeye alisikia yowe linapigwa na alipotoka nje alimwona Jamal akitoka nje na kisu chenye damu. Kwa alikuwa tayari kasha. Lakini huyu jirani anasema bwana, mara nyingi Jamal alikuwa na bishana sana mama yake, na walikuwa kila mtu anajipikia chakula mwenyewe, na walikuwa wanaishi maisha ambayo hayaeleweki.
No. Kwa hiyo kulikuwa kuna umoja kwenye familia.
Yani kila mtu hapa alikuwa huyu anapika chungu chake, ukisikia huyu chungu chake.
Chungu chake
Ukisikia bwana hawapikiki chungu kimoja ndio hii.
ndio hiki.
Lakini pia unaambiwa bwana huyu Shabani anasema kwamba inaonekana waliwahi kukaa kifamilia na walitaka wampeleke gerezani ili afungwe asiendelee kusumbua. Huyu sasa ni kaka wa huyu marehemu.
Wa marehemu.
Anasema dada yake na mtoto wake walikuwa na ugomvi wa muda mrefu sana. Kwa mpaka inatokea chanzo cha muda mrefu.
Kwa ni chanzo ambacho yes. Kuna haja ya kufanya matengenezo kwenye familia. Na unajua sasa hivi familia nyingi zimekuwa zina changamoto nyingi sana ya kutokuwa na huo umoja wa kifamilia.
Kuelewana.
Na zinatajwa kwa mfano hizo matatizo ya afya ya akili, inatajwa kwa mfano watu wana matatizo ya kisaikolojia, stress.
Ndio.
Lakini lazima kama jamii tutengeneze familia zetu, kwa sababu familia ndio msingi wa taifa, familia ndio msingi wa jamii, familia ndio msingi wa maendeleo.
Ndio.
Pale ambapo kuna familia kunapokuwa hakuna umoja, basi misingi ile ya jamii inakuwa inaharibika.
Sawa bwana, nimeona kanda kaskazini tishio kwa idadi ya wagonjwa wa saratani, wakati pia nimeona pia hapa ya ile tuliyotazama wabunge walia na nauli kubwa za SGR daraja la kwanza. INEC ya puliza bwana kipenga cha mwisho usajili uchaguzi mkuu. Tumeangalia sana masuala ya uchaguzi hapa. Gazeti la Mwananchi Tanzania ukurasa wa mbele, kibano waliotekeleza vitambulisho vya NIDA vituoni. Kibano waliotelekeza vitambulisho vya NIDA vituoni tumeshaitazama. Lakini pia nimeona ukomo wa kanuni za maadili imekuwa gumzo kupitia gazeti hili la Mwananchi. Tumetazama ishu ya maadili hapa, tumesikia sauti ya John Heche, makamu mwenyekiti wa Chadema. Tumesikia pia alichozungumza waziri wa Katiba na Sheria Daktari Damas Ndumbaro. Tumesikia vizuri kabisa hapo na tumeichambua, na wewe utatuandikia maoni yako. Lakini kwingineko, mke watoto wa bosi TANESCO wasimulia. Bwana, nimeona hii ni ule msiba wa bosi wa TANESCO alifariki yule. Nilikuwa namuona mtoto wa bosi wa TANESCO, lakini pia nimeona mke wake wakizungumza namna ambavyo walikuwa wanaishi vizuri na mpendwa wao. Bwana, tutoe pole sana na sisi kama Super Breakfast.
Pole, yes. Kwa familia.
Uzuri hawa swaiba zetu bwana TANESCO, sisi kukiwa na mushkeli yote huwa tunawapigia hapa live wakati mwingine. Bwana vipi, tunashirikiana nao. Kwa hiyo tuwape pole vile vile kwa msiba huu mzito ambao wako nao wa mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo la umeme Tanzania.
Msiba mzito.
Bwana, nimeona pia mvua yaleta madhara Dar es Salaam, mikoa mitano ijiandae leo hii. Bwana, mvua kidogo tu mwenge hakupitiki.
Sema mvua rafiki yangu unaweza ukawa Man City afu mwenge inanyesha hapo.
Mvua Dar es Salaam Bana, mvua Dar es Salaam haieleweki kabisa.
Ipo Kibo, Ubungo hainyeshi. Ila Kibo inanyesha.
Unashangaa uko zako na
Na watu wameroa kabisa, hivi inakuwaje?
Mvua Dar es Salaam bwana kiboko. Unashangaa bwana ananyesha sehemu nyingine, sehemu nyingine hainyeshi. Unasema vipi tena kwaje hapa?
Hainyeshi.
Lakini kimsingi bwana, hii mvua ileta madhara Dar es Salaam, mikoa mitano ijiandae leo. Hii kwenye Dar es Salaam hii kuna haja pia kuangalia sana bwana serikali maeneo yetu.
Miundombinu.
Miundombinu yetu inakuwaje? Mzigo ukinyesha kidogo tu tunatafutana bana.
Shughuli inakuwa hamna.
Mambo vipi? Inabidi tuangalie bwana. Kwaje? Bwana LATRA kufunga kamera mabasi ya abiria na wanafunzi. Hii tunaipokea kwa namna gani mchungu? LATRA kufunga kamera mabasi ya abiria wanafunzi. Huku kumekuwa na kero mbalimbali ambazo zimekuwa zikizungumzwa. Kwenye wanafunzi tunafahamu masuala ya ukatili na nini. Kwa abiria na kwenye yako ambao wanakutana nayo. Sasa wanakuja na issue ya kamera. Ambako mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA bwana imesema imejipanga kufunga kamera katika mabasi yakiwemo ya shule kuzuia kujaza abiria kupita kiasi na kuwalinda wanafunzi dhidi ya vitendo vya udhalilishaji. Hivi Dar es Salaam tumeshindwa kuzuia ile kujaza kupita kiasi Boko na Bunju usiku.
Population ni kubwa sana, watu ni wengi.
Sio kwamba ni usimamizi wa sheria tumekuwa finyu ili kuendana na kile kiwango ambacho kinatakiwa kwenye usafirishaji wetu, kwa sababu ukiangalia Mbagala Mbagala Mbagala, watu watoka Kawe kwenda Mbagala, ushakuta nyomi ya kwenye ile gari
Kinatakiwa kama kuna usafiri. Sana sana ukienda makumbusho hapo sio mchezo.
nakuwa balaa. Sasa
Kwa hiyo
hatuwezi kuzuia hiyo.
kuna matendo ambayo yanafanyika kwenye usafiri. Kwa hiyo njia rahisi ya kudhibiti ni kutengeneza mifumo hiyo ya sayansi na teknolojia ikiwemo kamera. Sasa
Kama mchungu sawa, wizi sio na nini.
kuna wizi, kwa mfano kuna wizi unaendelea.
Kama
Umeshikilia zako.
watu wanapanda wanadandia, wengi wanajaa mpaka leo na tumeshindwa kuwashusha. Chungu bwana. Unakimbia kwenye wizi wakati watu usalama, kwa sababu au kwa sababu haijatokea ile ajali kubwa watu waliojaa kwenye gari,
Sasa sasa kwa watu kujaa kwenye vyombo vya usafiri, yani kwa Dar es Salaam hapo, yani kwa Dar es Salaam unajua huwezi kuzuia.
au so story Dar es Salaam tayari yani
Unajua Dar es Salaam ina watu milioni 6 mzee.
au mwendo kasi ile. Ushaona mwendo kasi imeshona inatoka zake Kivukoni inaenda Kimara.
Kimara sio mchezo.
Ushaiona wewe?
Yani watu wameingia wamejaa, afu na huwezi kuamini watu wanapata nafasi na wanaingia tena.
Na kuna kamera. Ni bwana, ngoja niishie hapa. Kiukweli kabisa acha niishie hapa. Wewe ushaiona mwendo kasi ile imeshona, yani watu ndo nyomi nyomi kabisa. Ushaiona?
Nishaiona. Sio mchezo.
Mimi nishaibiwa mule.
Kweli?
Nashuka Manzese pale naangalia hivi, sina.
Simu hapo.
Famasiara mwaka jana hiyo. Ushaona chuma iko nyomi na kuna wengine mpaka wananing'inia mlangoni kabisa. Nyie nendeni Kivukoni, nendeni wapi pale Kariakoo jioni mtaona hiyo. Afu tuange.